Leo hii nitaenda kukuelekeza jinsi ya kuedit picha kupitia ChatGPT. Kama unavyoona hapo nimekuwekea mfano. Ukienda kuangalia picha ambayo iliandikwa kabla na ukienda kuangalia picha iliyoandikwa baada, picha iliyoandikwa kabla haijaeditiwa, maana yake ni picha original ambayo imepigwa katika simu na haijaeditiwa, na baada sasa ndo imekuja kueditiwa. Sasa kwa mfano nataka nikupe mfano. Kwa mfano umepiga picha upo ndani umelala. Sasa ile picha ambayo umepiga umelala, unaweza ukaedit ukaondoa vile vitu ambavyo vyote vinavyoonekana ukiwa ndani, kwa mfano neti, kitanda, unaweza ukaviondosha vyote ukajiedit upo baharini unaogelea labda, au unaweza ukaedit labda upo kwenye gari umepiga picha, au labda unaweza ukaedit labda upo kwenye ndege. Yani chochote unaweza ukaiambia ChatGPT ikuedit jinsi wewe mwenyewe unavyotaka. Unaweza ukaedit labda ukajiweka jinsia nyingine au chochote unachotaka kile ambacho wewe ujiedit, basi utaiambia ChatGPT na itakusaidia kuedit hiyo picha ambayo wewe unaotaka kuiedit. Sasa hatua inayofuata, kama unavyoona, hii ni picha yangu niliyopiga katika simu yangu hii ninayokuelekezea. Sasa picha hii ni original ambayo nimepiga katika simu yangu. Sasa nimeenda kuiambia ChatGPT iniedit nikiwa nimeshika pesa na nikiwa nimevaa nguo hizi hizi na kofia hii hii na nikiwa sehemu ya kijijini. Kama unavyoona hapo nilivyoiambia ChatGPT initengenezee, basi kanitengenezea nimeshika pesa, na kweli nimeshika pesa na nguo zangu zile zile na maeneo mengine. Na nikaiambia ChatGPT ni edit nikiwa nipo msikitini nimenyoosha mikono juu. Kama unavyoona hapo ChatGPT kanitengenezea picha kwa mfumo kama uwapo. Sasa picha ambayo nitaenda kuiedit ni hii hapa, ngoja uione ndugu mpenzi mtazamaji, na niende kukuelekeza jinsi ya kuitumia hii application na uweze kuedit picha na wewe. Sasa picha ambayo nitakwenda kuedit hii hapa, nitaenda kuedit nikiwa katika mvua. Sasa moja kwa moja nitaenda katika application zangu za simu na nitaenda kuitafuta ChatGPT. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ikiwa kama wewe hauijui ChatGPT, basi hapa nitaenda kukuonesha, na inapatikana Play Store pamoja na Google. ChatGPT ni hii hapa nilokucholea. Sasa moja kwa moja ndugu mpenzi mtazamaji, nitaenda kuifungua hiyo ChatGPT, na nikishaifungua ChatGPT fuata maelekezo. Sasa utaenda sehemu ya hapa pembeni katika hiki kinembo cha kijumlisha. Ngoja nikuoneshe hapa. Hatua ya kwanza utaenda kupabonyeza hapa. Nadhani umepaona ndugu mpenzi mtazamaji. Nitaenda kupabonyeza katika hiko kinembo, na kisha kibonyeza zitajitokeza option nyingi. Sasa cha kufanya utaenda katika option iliyoandikwa photos hapa. Ngoja nikuoneshe hapa nilipokucholea hapa. Nadhani umepaona. Hapo nitaenda kupabonyeza, na nikishapabonyeza nitaletwa katika picha zangu zote zilizokuwepo katika simu. Sasa nitaenda kuchagua picha ambayo naotaka kwenda kuedit na nishawaonyesha. Picha ni hii hapo nilozungushia mstari wa kijani. Nitaenda kuibonyeza ile picha, na nikishaibonyeza itajiwekea kitiki cha kijani hapa, nadhani umekiona. Sasa hatua inayofuata nitaenda kupabonyeza sehemu iliyoandikwa add hapa nilipokucholea. Nadhani umepaona hapo. Nitaenda kupabonyeza na nikishapabonyeza nitaletwa sehemu hii hapa. Sasa hatua inayofuata nisikilize kwa makini. Utaenda sehemu iliyoandikwa Ask ChatGPT. Ngoja nikuoneshe hapo sehemu hii hapa nilokucholea. Hakikisha hii sehemu unaibonyeza, na ukishaibonyeza utaletewa sehemu ya kuandika maandishi. Sasa hapo utaenda kuiambia ChatGPT kueditie kitu gani. Labda ukiwa unataka uedit picha ukiwa katika ndege, haujawahi kupanda ndege, labda unaiambia ChatGPT ni edit nikiwa katika ndege, au labda unaiambia ChatGPT ni edit nikiwa katika gari la kifahari, au labda unaiambia ChatGPT ni edit nikiwa katika nyumba ya ghorofa. Yaani chochote unaenda kuiambia hiyo ChatGPT na inaenda kukuedit hiyo sehemu ambayo unaotaka. Sasa mimi hapa nitaenda kuiambia ChatGPT ini edit nikiwa katika mvua. Hapa chini utaenda kuandika maandishi. Sasa kama mimi hapo naona naenda kuandika, naiambia ChatGPT ni edit nikiwa kwenye mvua. Na nikishamaliza kuandika hayo maneno, hatua inayofuata kuna kamshale cheusi hapa pembeni hapa, ngoja nikucholee. Nadhani umekiona hiki kimshale. Hakikisha hiki kimshale utaenda kukibonyeza hapo, ndugu mpenzi mtazamaji, na ukishakibonyeza utashuka kwa upande wa chini, utaenda kukutana na hiyo picha ambayo ishaeditiwa na ChatGPT. Kama unavyoona picha ambayo nimeambia ChatGPT ni edit nikiwa katika mvua ni hii hapa. Na sasa moja kwa moja nitaenda kuifungua hiyo picha, na kama unavyoona picha ambayo ChatGPT imenieditia ni hii hapo. Na ukiangalia kweli Naonekana nipo katika mvua, na hii ndo kazi ya GPT kuedit picha na inaweza kutengeneza story. Katika video hii nimekuelekeza jinsi ya kuedit picha kupitia ChatGPT, na katika video inayofuata nitaenda kuelekeza jinsi ya kutengeneza story kupitia ChatGPT. Sasa nadhani umenielewa na nadhani umetizama video hii kwa makini, umetizama mwanzo mpaka mwisho. Na kama ikiwa hujaelewa basi tuma comment hapo, nitakujibu na nitakupa maelekezo. Kama ikiwa hujaelewa zaidi nitakupa namba zangu za simu nikupe maelekezo vizuri zaidi. Sasa ikiwa labda hiyo picha umeipenda unataka kuihifadhi katika simu, utaenda kubonyeza neno save kwa upande wa juu na hiyo picha itajisave moja kwa moja katika hiyo simu yako. Labda kwa mfano unataka kupost hiyo video TikTok, Instagram, Facebook, utaenda kubonyeza neno share na hiyo picha moja kwa moja utaenda kuchagua katika mtandao ambao unataka kwenda kuiposti na utaiposti. Sasa mimi nishamaliza somo langu. Ikiwa kama wewe umependa video zangu na unataka uzipate kwa wakati, basi nenda kabonyeza neno subscribe, tena kasubscribe neno subscribe all ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Niseme chao.